Duniani ameweka miguu yake, hajaweka kila mahali, ameweka hapa. Madhabahu ilikuwepo. So unapofuta unafuta miguu ya Yesu. Unafuta. Kesho yake Yesu amekuamini, ameniamini. Unaleta watu hapa aisee wanarudi na mizigo. Mtumishi, ninachokuomba watu katika jina la Yesu wasije wakarudi na mizigo, wakarudi nayo. Wakija nayo waondoke hawana mizigo. Wakutane na Yesu wako. Atatoka mmoja ataenda kushuhudia. Akishuhudia watakuja wengine. Haya ni mafuta itamiminika atakapoyaachilia. Kama umetegwa na mafuta, mafuta yote ukishika mtu unateleza. Kila utakachotegwa itateleza katika jina la Yesu wa Nazareti. Sadaka aliyoleta ambayo ni ya kumjengea Yesu madhabahu, madhabahu ambayo ameileta, madhabahu na kila kitu. Amekuja na ng'ombe wa miaka 7 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waamaleki hawatasimama, Wamedi hawatasimama, Waajemi hawatasimama, Wamisri hawatasimama, wataanguka katika jina la Yesu. Waketisha na kuliketisha jina lake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana atakaa hapa jemedari 7. Bwana akamwambia Gideon, tanijengea madhabahu kwa taratibu zake, tamtoa ng'ombe wa miaka 7, nao utanijengea madhabahu, na madhabahu ya baadaye itasikika tena. Ndipo Yesu atabadilisha historia za watu, afya za watu zitainuliwa, hakuna atakayejuta, na kila atakayepigana na madhabahu hii Bwana atapigana naye kutoka mbinguni. Sikujua mimi kwamba hii ni nyumba yako, na sikujua kwamba hapa ni lango la mbinguni. Basi madhabahu hii itakuwa nyumba ya Yesu, na litakuwa lango la mbinguni, na ngazi itaonekana, malaika wakipanda wakishuka.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui.
Hapa hata wewe utaenda naye. Wakati namna zikibadilika, viwango vinavyokwenda juu, na wewe utakuwa wa kwanza utaenda. Wewe hautakuwa mtu wa chini, wewe utakuwa juu. Kama vile Kristo Yesu alivyoniweka juu, na wewe anakupeleka viwango sawa. Na ukuu wa Kristo Yesu unaonekana waziwazi. Mimi ninataka leo Yesu akupeleke viwango saba. Ndio maana mnaanza kupokea hapo hapo. Ndio maana mnaanza kupokea saa hii. Ramasaka rabasaka shaka rabasaya. Lazima muende. Lazima muende. Kama vile alivyopeleka mahali pa juu, ndivyo na wewe unaenda kwa viwango namna hii. Hawalizoea kukuweka chini, wanakukanyaga kanyaga. Ni zamu yako ya kuwamaliza tena. Kila kitu cha Yesu Kristo kitaenda na wewe leo. Yesu anaenda na wewe. Hawezi kunyamaza wala hatonyamaza. Anachunguza mioyo ya watu. Leo na wewe anakupeleka viwango. Mahali hapa ni mahali pa Bwana kuanzia leo. Na Yesu anapopita hapa kwa mafuta mapya, na wewe unaenda naye. Basi babangu Askofu Ben Pallangyo,
Yes.
Ben Pallangyo, ndipo sasa naenda kumsimamisha awasalimie. Ben Pallangyo.
Kama hauna uchawi gusa mtu. Unaweza ukakaa kwa ajili ya muda kidogo na nitapewa tena. Siniseme. Hata vigelegele. Rasmi kuwa mchungaji wa kanisa la Yerusalemu hapa Leganga katika jina la Yesu Kristo Muumbaji, Yesu Kristo Mkombozi, Yesu Kristo aliye Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba umsaidie. Ninafungua rasmi kanisa la Leganga. Mahali hapa patakuwa pa makimbilio, mamilioni kwa maelfu watakuja. Watatoka mbali na karibu na watakutana na majibu. Viwete na vipofu watautembea na watafunguliwa. Walio chini watainuliwa. Katika jina la Yesu nimefungua mahali hapa. Yesu Kristo ndiye muumbaji. Amen. Amen. Leo hujawahi kujua kuna uhubiri. By fire, by force, By fire, by force. Yesu, achilia damu yako, achilia damu yako Yesu, naizunguka kutoka mbinguni katika jina la Yesu, amen. Ili kanisa hapa, Petro hapa ni Apostle Grace. Yesu anamwambia juu yako